Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Nashukuru tena zaidi kwa ile support pamoja na mapenzi ambayo mnazidi kunionyesha. Kwa wale ambao mnazidi kushare kanda zetu na kuweza kusubscribe, na washukuru tena zaidi. Kwa wale ambao mnazidi kujinyima kuweza kutununulia credit, kahawa, kama vile Madam Mary kutoka upande wa US, Madam Emily pamoja na Madam Janet, nashukuru tena zaidi. Ikiwa utajihisi kwamba uweze kutununulia soda, makahawa ama datas, nambari nitaweza kuichezesha hapo ili tuweze kuungana pamoja. Kabla tujaweza kuenda mbele, I know I'm speaking to professionals. Yaweze kawa wewe ni engineer, daktari, daktari wa macho, afisa, you are a professional. Mpenzi mtazamaji, ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha macho kuanza kufura bana? Since yesterday hili jicho langu limefura. Ikiwa kuna daktari hapa wa macho mnaweza mkaniambia, because last month iliweza kufura nikaenda hospitalini, sikupewa jawabu lolote, wakaniambia tu ni hali ya kawaida. Tena sasa hivi imeanza kufura. Ikiwa kuna yule ambaye anaelewa mambo na macho, mnaweza mkaniambia, nafuatilia comments ili niweze kujua. Huenda maneno ya Cherera 4, nani anakumbuka wale Cherera 4 ambao waliweza kulazimishwa kuacha kazi kisha wakaweza kuhamishwa kutoka hapa nchini, wale ambao walikataa uchaguzi wa mwaka 2022. Huenda yale maneno yao kwamba Wafula Chebukati aliweza kupika takwimu za matokeo ya kiti cha urais mwaka 2022 yakawa ya ukweli. Huenda maneno yale yakawa ya ukweli baada ya kituo cha NTV hapa nchini kuweza kuexpose, kuweza kuweka wazi kwamba katika kaunti ya Baringo, ngome yake Rais William Ruto, kuna mashule ambayo ni ghost schools, yaani mashule ambayo yako na mabango lakini ukiingia ndani hakuna majengo ya mashule, na mashule yale yaliweza kutumiwa kama polling stations. Watu waliweza kupiga kura kulingana na takwimu za IEBC. But NTV walipoweza kutembelea kwa mashule kama hayo, walipata hakuna mashule ndani, ila tu kuna signpost kwamba kuna shule hapa. Mnamo mwaka 2022 kipindi cha kura zilipoweza kutangazwa, Azimio waliweza kukataa matokeo ya kiti cha urais ambayo yaliweza kutangazwa na Wafula Chebukati kwamba William Ruto aliweza kuibuka mshindi, akaweza kufuatwa na Raila Odinga. Kulingana na Azimio, waliweza kutuambia kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kuibuka mshindi wa kiti cha urais kwa kuweza kupata kura milioni 8.1, alafu William Ruto akaweza kupata kura milioni 6.9. But according to Juliana Cherera, wenye hawakuweza kuchukuliwa serious, wenye waliweza kuogopea maisha yao wakatoroka kutoka hapa nchini, waliweza kutuambia kwamba Wafula Chebukati aliweza kupika matokeo.
Personally, I was in charge of communication at Bomas. I used to get information and statements from the commission, and I give it out to the media. The screens were there to help the same, but came on Friday evening, the screens were stopped. Everyone used to come to me to get information. And part of communication is the transparency bit that is a requirement in any election. I could not give people that information. I asked the chair that we refresh the screens so that Kenyans can see how many votes we have tallied, how many are remaining. And of course, it was going to be helpful for the country to see the trend and also prepare them to the end. Of course, if it remains like 5,000 votes, people already know how this election has gone. But that was stopped, and it was not something that we had agreed in the commission plenary. I asked about this 2 times, and the chairman said that he was busy tallying.
And this tallying, he was doing it alone with selected few. So all of us, even me as the vice chair, was kept out of this information. And that's why, even today, we will stand by our word that we disown this election presidential results because it was tallied by a few and it was not verified. As we were reading the constituency results, there were queries that were coming on our desk. We needed to get to know how these queries have been resolved to come to the final tally, but all that was not forthcoming. So our voice to disown the results has brought a lot of economic, social, negative impact to ourselves and to our families.
Maneno haya ya Juliana Cherera pamoja na wenzake akina Irene Masit, Francis Wanderi pamoja na Justus Nyang'aya yameweza kuresurrect, kufufuka, kufufuliwa online baada ya NTV kuweza kutangaza wazi kwamba maeneo ya Baringo kuna ghost schools ambazo ziliweza kutumiwa kama polling station, lakini baada ya wao kuweza kufanya uchunguzi, hamuna mwanafunzi, hamuna mwalimu, hamuna madarasa, na mashule hayo yameweza kujengwa kwa msitu. Je, yaweza ikawa kwamba William Ruto hakushinda uchaguzi, aliweza kumuibia Raila Odinga uchaguzi wake? Kituo cha NTV waliweza kutembea mpaka maeneo ya Baringo na wakaweza kutuhakikishia kwamba hizi shule ambazo zinasemekana ziko na ziliweza kutumika kama polling station mwaka 2022, shule hizo hakuna, ni mabango tu, signpost ziko, lakini hakuna mashule. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, cheki jinsi ambavyo mnaibiwa pesa. Kipindi ambapo mtazamaji wangu kuna school, Moso Secondary School, huwa unapata kwamba kila term kuna pesa ambazo zinatumwa na Wizara ya Elimu kuelekea kwa mashule yale kama student capitation, kumaanisha kwamba shule hii imeweza kuundiwa mpaka account, pesa zinatumwa kutoka kwa serikali kuu kuelekea kwa akaunti za shule, na shule hizo hakuna.
Well, as he says, the signposts, gates are all a hoax. Kaptiony Girls has no students or classes or teachers. Similarly, here is Kampinyasi Secondary School, and as the name suggests, only the grass and trees mark the territory of the school.
Hii ndio shule hii mpaka barabara.
If you will be seeking admission, this is Simon, and he is glad to be your designated tour guide at Kampinyasi School.
Ukiuliza tu wapi shule, unapata tu hii ni shamba ya shule hiyo tu, kwa sababu kuna kitu ambayo inaonyeshwa, hajawekwa kila kitu.
To others, Kampinyasi Secondary is all but a figment of imagination, but not to Simon.
Hiyo ni maendeleo ambayo inakuja. Hiyo inaonyesha hata mtu ambaye anapita anaona kuna sekondari hapa.
And as Simon finds it hard to hide his pregnant expectations, more school signposts are being erected.
Ilitupata huu signpost kwa mshangao. Sawa sawa. Baada ya kupata tarehe 1 hapa, tukajiuliza. Mimi mwenyewe hata niliuliza chairman, mwenyekiti wa shule, ile signpost iko pale, akasema mimi sijui, lakini nasikia ni mita 400, inatuhusu kweli, tueleze ofisi. Na
These signposts and school gates are allegedly a ploy to defraud the government of school capitation funds.
Nasikia kuna mpaka sijui board member wako wapi? Wako hapa, board member ya shule gani? Wapi chokaa, wapi mwalimu? Eh? Nasikia mpaka wamefungua mpaka na majiviji account sijui viko kule KCB.
Umeweza kushangaa? Nimeweza kuwaona wananchi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba anything in Kenya is possible. Yaweze ikawa kwamba Raila Odinga aliweza kuibiwa kura. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wananchi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba These ghost schools kama hiyo ambayo inaitwa Kapitioni Girls High School ziliweza kutumika kama polling station katika uchaguzi uliopita. Katika portal ya IEBC ukiweza kuingia pale, tuko na Baringo County, alafu tuko na constituency ya Baringo North, kisha tuko na ward ambayo inaitwa Bweresa. Kisha ukiweza kugoogle utaweza kuona polling station hapo hivyo, kuna Ayatia Primary, kuna Baritogo Primary, kuna Bweresa Primary, kuna Kapitioni Girls High School, kuna Chemura Primary School. Cha kushangaza ni kwamba Kapitioni Girls High School haiko kabisa, lakini William Ruto aliweza kupigiwa kura kutoka kwa zile polling station. Ukiweza kuangalia hapo mpenzi mtazamaji, hichi sasa ndicho kimeweza kuwashangaza wananchi. Angalia hapo, tuko na IEBC verified results, Baringo North constituency in Baringo County. Tuko na registered votes, hiyo ni Baringo constituency nzima ukijumulisha mpaka hii shule ambayo imeweza kutangazwa kwamba ni ghost school. Tuko na registered votes ambao ni 50,000. Tuko na valid votes cast, wale watu ambao waliweza kupiga kura katika uchaguzi uliopita waliweza kupiga 36,630. Alafu rejected ballots ni 159. Hizo ni kura za mwaka 2022 ndizo hizo hapa unazidi kuona zenye na kuelezea. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya ni hichi, mpenzi mtazamaji. William Ruto from Baringo North constituency got 37,635 votes. Raila Odinga got 923 from Baringo North. Wajackoyah got 56 and Waihiga got 16. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini cha kushangaza ni kwamba valid votes cast, yani zile kura ambazo ziliweza kupigwa hiyo siku ya kupiga kura ni 36,630, but William Ruto got 37,635. Wizi wa kiwazi. Yani walianza kuiba, mpenzi mtazamaji, kwa kuweza kuunda shule ambayo ni ghost. Wamekuwa wakituma pesa kuelekea pale, alafu baada ya kuweza kuunda shule ambayo ni ghost, hiyo shule iliweza kutumiwa kama polling station na kura ziliweza kupigwa pale, na hizo kura baada ya kuweza kupigwa kwa polling station zikaelekea kwa eneo la constituency. Raila Odinga got 923, William Ruto got 37,635, but the valid votes ambazo ziliweza kupigwa hiyo siku ni 36,000. Sasa hata kama Raila Odinga anasema aliweza kuibiwa wazi, si aliweza kuibiwa? Okay. Hata kama Juliana Cherera waliweza kusema kwamba Wafula Chebukati pamoja na Abdi Guliye na wenzake walikuwa wanaingia kwa room fulani kisha wanapika matokeo, si hicho kitu kinaweza kikawa cha ukweli? Because wewe peke yako umeweza kujionea hapo. Valid cast votes 36, William Ruto got 37. So si hiyo sasa wamepitisha ile idadi ambayo ya watu ambao waliweza kupiga kura hiyo siku. Kwenye mitandao ya kijamii, baada ya hichi kitu sasa kuweza kujulikana, baada ya kituo cha NTV kuweza kuexpose haya mambo, kuna huyu Mkenya mwenye anaitwa Cornelius Keirono akaja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuandika hivi: in the fullness of time the Cherera 4 will be vindicated. Wafula Chebukati was corrupt. IEBC chairman assisted by the corrupt commissioner Abdi Guliye. The truth is slowly but surely coming to the light. Exactly. Huyu ni mkare mwenzake ameweza kumwambia William Ruto kwamba huenda ikawa kwamba Juliana Cherera walikuwa wanazungumza ukweli, na hivi karibuni Juliana Cherera wataweza Kutangazwa kwamba yale maneno ambayo walikuwa wanayasema ni ya ukweli. Wafula Chebukati waliweza kusaidiana na Abdi Guliye kuweza kupika matokeo ya kiti cha urais, jinsi ambavyo Juliana Cherera aliweza kutueleza kwa hiyo kanda ambayo niliweza kukutangazia. Ukweli unazidi kujulikana. Kuna huyu mwenye anajiita kwamba government critic akaweza kusema kwamba Cherera 4 were 100% right. Wafula Chebukati should be given to the public for just 5 minutes consultation. IEBC servers ought to be audited now. Huyu anasema kwamba tunataka IEBC servers zifunguliwe tuweze kuona sasa jinsi ambavyo waliweza kupika matokeo. Raila Odinga has been demanding the servers to be opened till now, hatujawahi ona kama zimefunguliwa. Wapenzi watazamaji, huyu Mkenya anasema kwamba mtu ambaye anaitwa Wafula Chebukati anapaswa kuweza kupeanwa kuelekea kwa wananchi waweze kumconsult kidogo kwa kuweza kumpiga for almost 5 minutes. Wameweza kusema huyu mtu alipika matokeo ya kiti cha urais, na ukweli huenda ikawa kwamba Cherera 4 walikuwa wanasema ukweli. Wapenzi watazamaji, what is your take? But baada ya hiyo IEBC yenyewe imekuja na kuweza kureply kuelekea kwa wananchi baada ya hayo maneno kuweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. IEBC, jinsi ambavyo unaona hapo, wamekuja na kusema hivi: IEBC responds to the existence of alleged ghost polling stations in parts of Baringo, says reports are inaccurate and misleading. IEBC wameweza kukuja, wamejitetea kwamba yale maneno ambayo yanasemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba upande wa Baringo huenda kwamba kuna mashule ambayo yaliweza kutumika kama polling station, mashule ambayo ni ghost schools, lakini wanajitetea kwa kuweza kusema kwamba hayo maneno ni uongo na yanapotosha Wakenya. But let me ask you, you expected IEBC to say that ni ukweli zile shule ziliweza kutumika kupiga kura? Si wamekataa. But according to you, Cherera 4 walikuwa wanasema ukweli? What is your take? Ningeomba niweze kupata wazo lako baada ya kituo cha NTV kuweza kufumbua haya. Na mpenzi mtazamaji, nikiwa naelekea kumalizia, ikiwa kuna mtu ambaye yuko na ama yuko tuseme for example yuko na profession ya macho, mnaweza mkaniambia shida ni gani? Hili jicho limeweza kufura, linaniuma, sijui ni shida gani. Tupatane kwa kanda ijayo.